Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa majina naitwa Hitra Lanjiti, ni meneja msaidizi wa mgodi huu. Mgodi huu unaitwa kwa jina la Ndolela Kwari, unapatikana katika kijiji cha Ndolela, kijiji kilichopo kata ya Kihorogota, wilaya ya Iringa vijijini. Mgodi huu uko chini ya mkurugenzi wetu mzee Fidelis Flavian Kitoa ambaye ndio mmiliki pia wa leseni za madini kwa eneo hili. Mgodi huu tumeanza kazi mwaka 2022 rasmi, mwaka ambao tulianza kazi kwa ajili ya kupeleka material ya kokoto katika uwanja wa ndege, ujenzi wa uwanja wa ndege. Asilimia kubwa material ya kokoto yaliyotumika katika ujenzi wa uwanja wa ndege yalitoka hapa. Mgodi huu umeajiri wafanyakazi 12 ambao ni ajira rasmi na vibarua 8, ikitoa jumla ya wafanyakazi 20 ambao kuna maoperator, kuna madereva, kuna vibarua, kadhalika kuna mafundi na kuna waendesha mitambo ya kalasha. Mgodi huu tangu umekuja hapa, tangu tumeanza mgodi huu hapa Iringa, umekuwa na faida kubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Iringa, miradi mbalimbali ya serikali ambayo inafanyika mkoa wa Iringa na maeneo mbalimbali. Tukianzia na faida ambazo zinapatikana kutokana na mgodi huu, faida kwanza nasema imerahisisha upatikanaji wa material aina ya kokoto katika mkoa wa Iringa. Zamani watu walikuwa wanafuata kokoto mbali, ikiwa ni mradi wa serikali walikuwa wanachukua kokoto mbali, aidha ni Dodoma ama Lugoba. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama sana kwa usafirishaji wa kokoto, lakini kwa sasa kokoto inapatikana kwa urahisi hapa Iringa. Faida nyingine naweza nikasema ni wafanyakazi wamepata ajira. Tumeajiri wafanyakazi takriban 20 ambao ni ajira za kudumu na vibarua. Na mgodi huu pia tunalipa kodi, ikiwepo kodi za serikali TRA na mirabaa ya madini, na halmashauri pia tunalipa service levy na ushuru wa kila gari ambayo itakuwa imepakia kokoto. Kuna gate la ushuru wa halmashauri ambao lazima gari pale zipite na walipie ushuru. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani mgodi huu umekuwa una faida kwa serikali, lakini pia na kwa wakazi wa mkoa wa Iringa na mikoa jirani kwa kusaidia upatikanaji rahisi wa kokoto, madini ujenzi aina ya kokoto. Mgodi huu pia unajitoa katika michango mbalimbali ya maendeleo ya jamii, ikiwa ni kama kuna ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa madarasa, mabweni. Mgodi huu umekuwa ukijitoa katika kutoa madini ujenzi aina ya kokoto, mawe ambayo yanatumika moja kwa moja kwenye ujenzi wa miradi hiyo ya serikali. Hivi sasa tunajitoa kwa ajili ya kujenga zahanati ya kijiji cha Ndolela kwa sababu zamani kulikuwa kuna zahanati. Kwa sasa hivi tunajenga zahanati, tupo kwenye process za mwanzo, tayari tumeshapeleka mawe na watu wanaendelea kuchimba misingi kuandaa kwa ajili ya kujenga zahanati ya kijiji cha Ndolela. Mgodi huu pia umerahisisha vitu vingi sana kwa mkoa wa Iringa, hasa miradi ambayo inatumika, miradi ya serikali. Kwa mfano ujenzi wa barabara, marekebisho ya ujenzi wa barabara ya Iringa Dodoma ni zaidi ya kilomita 10 na ambao material madini ya ujenzi kokoto yote yalipatikana hapa kutoka kwale yetu hii ya Ndolela.
Kwa serikali mimi naishukuru kwa sababu imeruhusu wazabuni kuja kuwekeza na sisi tunapata ajira na tunaweza kuendesha maisha yetu. Na kwa vijana wengine inapotokea fursa kuonekana vijana nani kuna nani fursa za kufanya kazi kama hivyo, wazabuni wamekuja wanawekeza, basi inabidi tuchangamke na tujitume kufanya kazi ili kusudi hata wazabuni wasikate tamaa kuendelea kuja kuwekeza nchini kwetu.
Uwepo wa mgodi huu umenisaidia katika maeneo mengi. Kwanza toka nimeingia hapa nilikuwa sijajipanga, sikuwa na kila kitu, lakini sasa hivi nimejenga, nina nyumba zaidi ya 2, vile vile nina watoto ninasomesha. Kwa hiyo nashukuru uwepo wa huu mgodi umesababisha mpaka sasa nimetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.